Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qissa kwa jina wa asa an takrahu shay'an fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mipangilio ya Mungu haina ubaya kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye hakuna kitu kinaitwa asharrul mutlaq, ni shari moja kwa moja. Shari ile utaifanya shari wewe katika kuweza kuamiliana na ile shari, ukisubiri, ukivumilia, ukijua kwamba ndiyo mipangilio ya Mungu, ni mtihani, utapata thawabu ndani yake, utafutiwa dhambi ndani yake. Ukibabaika, ukilalamika, hutoweza kupata thawabu, na babaiko lako halibadilishi matokeo wala matukio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kaida katika Qur'ani, akatwambia fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Huenda ukachukia jambo, lakini wewe wachukia lile jambo namna lilivyokuwa, kumbe ndani yake kuna khairi nyingi sana. Wewe walichukia ukaona mbona imekuwa namna hii, kwa nini iwe hivi, mbona imetokea namna hii, kumbe ndani yake kuna khairi nyingi sana. Kijana alimuoa msichana, wakapendana sana, mapenzi ambayo kwamba twaweza kusema ni ya kupigiwa mfano. Wakawa wanaishi vizuri sana, wakakaa muda wa kukaa, shaatil qudra, kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na qadha ikapita kwa ule kijana, akapata ajali mume yule, ikawa ni ajali ile ikamweka kwenye koma, ghaibuba, akapotea, akawa hana fahamu. Akakaa hospitali takriban miaka 3, yuko kwenye koma, yuko kwenye ghaibuba, amepotea fahamu, hajui lolote linaloendelea ndani ya ulimwengu. La hayyun fayurja wala mayutun fayunsa, si hai kwamba tutamtarajia wala si maiti kwamba tutamsahau, yuko tu kitandani. Na mke miskini amestahimili kujua mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwenye ndoa si mume na mke tu, kuna na pande mbili, wazazi upande wenu na wazazi upande wenu. Na ndoa nyingi mkiziona zimefaulu, jua msingi ni wanandoa, lakini sapoti imekuja kutokana na wazazi. Maana kuna mume na mke wanakubaliana, lakini wakapata toteo kutoka huyu mzazi wake, we mke gani ule mwenye mume ameridhia, we mume gani ule mwenye mume ameridhia. Yani wazazi wakawa watakichemsha kile chungu nacho kilikuwa kiko frijini, wakakitoa kakiweka motoni. Subhanallah. Na hii ni hatari wazazi namna hii. Na wajue Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, si katika sisi mzazi yoyote atakaye kumharibia mume kwa mkewe au mke kwa mumewe. Tahadhari. Wewe mwambie, angalia, uloolewa ni wewe, ulooa ni wewe. Ukiona waweza kuvumilia, ukiona waweza kustahimili, bismillah, endelea. Huwezi, ni wewe, lakini sio mimi kadhaa na kadhaa. Tuweni makini. Wazazi wa mke wakamwambia, bwana wewe utaketi sasa, huyu mgonjwa huyu hatarajiwi tena kupoa, hali yake ni namna hii, sisi tushakupangia mume mwingine.
Mtanipangia iye mume minko kwenye ndoa. Akamwambia tutakwenda kukuatisha. Akamwambia mimi sitaki kuatishwa. Akamwambia hakuna, utaketi vipi hivi bwana? Wakaenda naye kwa kadhi, akapeleka madai kwamba mimi mume wa, yani akalazimishwa na wazazi, ibidi apeleke. Kaletwa ripoti, kadhi akaangalia, akaona ni kweli huyu ni mgonjwa mwaka wa tatu, binti ana haki. Mwaka wa tatu hakuna mawasiliano, hakuna kumsimamia kwa lolote, hakuna kumjulia kwa chochote. Kadhi akaifisahi ile ndoa, akaivunja. Ana haki, sharia yaruhusu. Na haya yalifanyika baada tena kuongezewa miaka miwili. Yaani walianza process ya kumshawishia aende akavunja nikaha, lakini ikawa ni mshindano mshindano mpaka ikatimia miaka 5. Akamwambia sasa hakuna tena hili wala hili, utavunja tu nikaha. Wakaivunja ile ndoa, akaatwa ule mke. Jamaa zake wakaamua wamuozeshe. Mke kawa hataki lile, lakini sasa afanye nini? Lazima kuridhisha wazazi, akaolewa. Wakaja wenye kuoa wakamuoa, kaozeshwa, akasafiri yule mke na yule mume mwingine ambaye kwamba alikuwa ameoa. Baada ya kuolewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu ala kulli shay'in qadir, kijana akapata afia. Baada ya miaka 5 akiinuka tu kwenye usingizi, kwenye maradhi yake yale, uliza mke wangu uko wapi? Ambia mke wako mke wako ameshatiwa na mimba huko, shaolewa. Salama. Hakurudi tena kwenye maradhi, hakuamini habari kama ile alopewa. Baada ya kutoka hospitali akaenda mpaka kule nyumbani kwa mtalaka wake, akauliza yuko wapi mke wangu? Akaelezewa sasa, ile si mke wako tena, ufai tena kumjulia, ni mke wa watu, alijiatisha na ameolewa, huko safari. Kijana hana jingine alosema, sema Mwenyezi Mungu ampe furaha katika maisha yake. Basi hilo ndo lilomtoka. Mwenyezi Mungu atampa furaha katika maisha yake. Maana wengine wanaambiwa mtalaka wako ameolewa, Mungu atampa la kumpa. Mungu, la ilaha illa Allah. Sasa ndio utapata faida gani wewe? Utapata natija gani wewe? Lakini yeye kauli ilomtoka, Allah yusidha fi hayatiha, Mungu ampe furaha katika maisha yake. Mwenyezi Mungu akajalia ule mke aliolewa akapata mimba, akazaa vijana wawili pata, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Yule mume baada ya kuzaliwa wale watoto ikabidi asafiri aje kuwachukua wazazi wake, ende nao kule anapoishi yeye, ili waje waone wajukuu. Shaatil qudra, Mungu akapanga lake, akapata ajali, mume akafa. Yule mume alo kwamba yule binti aliatishwa ule kijana mgonjwa, akamuoa akamzalisha ule binti, akapata ajali akafa. Wakaketi wazazi wakaenda wakamuelezea yule kijana wa kiume kwamba bwana, kumekuja habari kadhaa kadhaa. Ule kijana akahuzunika sana. Mke akakaa eda. Alipomaliza kukaa eda, ule kijana akarudi tena kwenda kutaka kumuoa yule binti, akabidi wamkubali kwamba alikuwa ni mume wake, lakini akawa mgonjwa. Hawakukosana, miskini walikiishi wapendana, akaozeshwa. Lakini akaelezewa, vipi wewe utakubali kuishi naye huyo? Ana na watoto, na watoto wenyewe mayatima, hawana hata baba. Akamwambia, maadamu huyu atakuwa ni mke wangu na ndiye mama wa watoto hawa, Basi na watoto watakuwa ni watoto wangu, haswa kuwa na watoto hawana baba, sio wengine ana watoto mzigo no. Hujui pengine Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki kwa baraka ya wale watoto. Waswahili hukwambia kila ajaye huja na riziki yake, lakini wengine ufikiria. Tena kuna msemo wa Kiswahili wa makosa huu kusema mtu henda kanunua wewe, mtu hupanda mti wake ndo akala matunda, sio ndo ukangoje matunda ya wenzako ati watoto wa mume mwingine. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuoana na Khadija na ana mtoto. Kuna ila gani ikiwa sisi tutaoa wake wana watoto? Sayyidatina Khadija alikuwa na mtoto akiitwa Hala kabla hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hakuna makosa, bali kuna faida nyingi ya kuoa wake wakubwa. Siku nyingine nitakuja kuwaelezea hapa, kuoa wake waliolewa kuna faida kubwa. Na siku hizi hao wake waliolewa wakaatwa mahari yao makubwa zaidi kushinda wasichana, ukwambia wana experience. Kwa hiyo kwa mfanyikazi ana experience wa mshahara mkubwa zaidi. Ala kulli hali, yule kijana kamuoa, akakubali, wakafurahi wale wazazi kusikia kijana amekubali kumpokea mke na watoto wake. Wakaketi, wakaozeshwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikabidi hakuna alama yoyote. Mume akaenda hospitali kutaka kujua kiafya yake. Daktari akamwambia ile ajali iliyokupata wewe imekuharibu mayai yako, wewe huwezi tena kufanya nini? We asli ulikuwa huna kizazi, wewe ulikuwa huwezi kuzaa, huna mayai. Kijana akainua mikono akasema alhamdulillah, angalia Mwenyezi Mungu alinipangia mimi ajali nikae kitandani ili mke wangu aende akaolewe anizalie watoto, kisha arudi kwangu ana na watoto ili na mimi nipate watoto. Faasa an takrahu shay'an, henda wewe ukachukia mipango ya Mungu, wayaj'al Allahu fihi khairan, Mungu amempangia. Angalia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lau angeishi naye yule mke hawangezaa. Afadhali wewe wajua mimi nalea hawa watoto, mimi nawalea ni watoto wa mke wangu. Na hasa ukisha kujijua kwamba watoto wenyewe miskini ni mayatima, na kisha ukajijua na wewe huna uwezo wa kufanya nini, wa kuzaa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopangilia. Na mifano iko mengi, lakini mwanadamu wakati anapotokewa na tatizo haangalii hii tatizo Mwenyezi Mungu amenipangia nini ndani yake. Uchache wa jambo amekupangia thawabu ukisubiri. Uchache wa jambo amekupangia kufutia dhambi ukisubiri. Lakini kuna na makubwa zaidi. Hakuna kitu kama kuridhia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kun radhin bima qaddara al-Maula wa dabbar wala taskhat qadha Allahu rabbul arsh al-akbar. Siku zote kuwa ni mwenye kuridhia bima qaddara al-Maula wa dabbar, kila alolipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua ndani ya mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna hikmatun balighatun baligha, hikma kubwa sana, hauwezi akili ya mwanadamu kuifikiria. Leo huyu angekuwa sikupata ajali huyu kijana akawekwa hospitali, wangeendelea maisha yao na huyu mke, pengine mke angekuja akamwambia, bwana wewe uzai, ni hata mimi nikatafute mume anizalishe. Lakini la, Mwenyezi Mungu alipanga, wewe utapata ajali, utakaa kitandani miaka 7, huyu atakuja aolewe, mume amzalishe, pata kijana kimoja cha kike kimoja cha kiume, usilie ngoa na wanawake tu na wanaume tu. Amekupa mmoja wa kike mmoja wa kike. Baba baada ya kuwazaa hawa, Mwenyezi Mungu akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi, wakati wako umefika, ngoja mke tunataka kumrudisha kwa mwenyewe. Mke akarudi kwa ule ule kijana, amerudi na matunda ya watoto wawili. Subhanallah, subhanal mudabbir. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mipangilio yake ina hikma sana. Kwa hiyo tusibabaishwe na matukio, tusihuzunike Matatizo, henda katika yale matatizo ndani yake kukawa kuna faraja kubwa sana ambayo kwamba huwezi kuikadiria. Lakini hii yatakiwa kwa wale ambao kwamba wajua kwamba mambo yote yako chini ya uwezo wa nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.